Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
E bana, shout out kwa wewe ambaye bado unaendelea kuzifuatilia zile zote kali kutokea ndani ya Dream Online TV. Na mimi ni Rehema Kavisha ambaye nakushushia tena story nyingine kuhusiana na MO Dewji. Tunafahamu kwamba yupo katika ziara tofauti tofauti na ameweza kufanya mahojiano na kituo kikubwa cha redio, nazungumzia BBC, ambapo amefunguka mambo mengi mengi, lakini bana nitakuletea ambalo Simba wenyewe wameliweka kupitia ukurasa wao wa Instagram walichokisema MO Dewji, na amefunguka mazito kuhusiana na timu hiyo ya Simba, ambapo pia anaamini kwamba ukubwa wa timu basi pia unaendelea kuimarisha kikosi cha taifa na michezo na uzuri wa sio kwa Simba tu bali hata kwa taifa kwa ujumla. Bana, mwekezaji mkuu wa Simba Mohamed Dewji Mo amefunguka mambo kadhaa kuhusiana na klabu hiyo kwa kuzungumza na kituo cha redio cha BBC, na mnukuu ambacho Simba wameweza na wenyewe kukinukuu na kuposti katika ukurasa wao wa Instagram. Ameandika kwamba ninaamini Simba haiwajengi tu wapinzani, pia inazipa ujasiri timu zingine. Ukiwa na timu nzuri za ndani pia unakuwa na timu nzuri ya taifa, na hapo ndipo wachezaji wataweza kwenda kucheza Ulaya na sehemu nyingine. Hayo yalikuwa ni sehemu ya mahojiano ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na BBC Radio. Lakini pia wamekusii kwamba unaweza kusikiliza mahojiano yote kupitia chaneli ya YouTube na linki ipo katika peji ya Simba Sports Club. Pia unaweza kuikuta hapa katika Dream Online TV katika sehemu ya hapo
Believe Simba Sports Club is not only building the rivals, and it's also giving confidence in clubs that are in the region. When you have good local teams, then you will have fantastic national team, and that is where your players will be able to come to Europe, etc., etc.
Sure. If you look at what you've done in Simba and in Tanzania, and then you look around the rest of or large parts of sub-Saharan Africa in particular, you've built your model in part based on what you saw in North Africa with Zamalek. Do you think that clubs in Nigeria or Kenya or DR Congo or large parts of the continent should look at what you have done?
We've already been approached from clubs from Malawi, from Zambia, from Kenya, like Gor Mahia, which is another very big club. And they want to come and study our structure, how we've done it, how our system works. So they
chini bana. Hicho ndicho alichokisema Mohamed Dewji kupitia mahojiano baina yake yeye na BBC. Lakini sicho hicho tu alichokizungumza. Ukitaka mahojiano yote ilivyokuwa, basi nenda katika channel ya YouTube ya Simba Sport, basi na hapo utapata mahojiano yote ilivyokuwepo. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe. Acha maoni yako hapo chini kuhusiana na swala zima hilo nililokusogezea kuhusiana na mkurugenzi wa Simba, namzungumzia Mohamed Dewji. Nikwambie tu nikutakie wakati ulio mwema.